Sasa kama una tatizo kila unapokamata pesa, pesa zikae kwenye mikono yako, fanya mambo makubwa matatu ambayo nitakuelekeza leo. Jambo la kwanza, jifunze kuwatendea matendo mema masikini. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mithali 19:17 ya kwamba yule amhurumiaye masikini anamkopesha Mungu. Kumbe katika kusaidia masikini, katika kusaidia wajane, katika kusaidia yatima, katika kusaidia wahitaji, kuna baraka ambayo unajiwekea kwenye mikono ya Mungu na unakuwa unamdai Mungu. Kwa hiyo Mungu hataweza kukubali ya kwamba eti wewe unayewasaidia watoto yatima uweze kukaa katika maisha ya kupoteza pesa kila siku, haiwezekani. Sasa jambo la pili, toa zaka na sadaka zako kwa uaminifu. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 inasema kwamba tulete zaka kamili ili kuwe na chakula cha kutosha ghalani kwa Bwana, na tumjaribu kwa namna hiyo tuone kama hata kuzidishia wala hata kufungulia madirisha mbinguni. Kwa hiyo unapokuwa unatoa zaka zako na sadaka zako kwa uaminifu, sasa wengi hatufanyi hivyo, na ndio maana unajikuta kwamba kila pesa unapokamata unajikuta kwamba inakuja pamoja na magonjwa, kila pesa unayoikamata inakuja pamoja na shida, kila pesa unayoikamata inakuja pamoja na matatizo. Jambo la tatu unalotakiwa kufanya ni kuwekeza akiba yako vizuri. Ukisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 20, Biblia inasema wenye hekima huwekeza akiba, bali wapumbavu hutumia yote. Kuna muda mwingine kinachotufanya tu pesa zisikae kwenye mikono yetu ni kwa sababu hatuna mtindo wa kuweka akiba. Kwa hiyo sasa ukifanya mambo hayo matatu niliyokuambia siku ya leo, utajikuta kwamba pesa zile ambazo zilikuwa zikai mara kwanza kwenye mikono yako zinaanza kukaa hivyo. Fanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Shalom. Peace.